Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, tena kwenye dawati yetu wa michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Saido afunguka hatma yake Yanga. Saido afunguka hatma yake ndani ya Yanga. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Mrundi Saido Ntibazonkiza Saido ameondoa hofu wana Yanga kwa kuambia kuwa haendi popote na ataendelea na timu hiyo katika msimu mwingine mmoja. Kauli hiyo imewafurahisha mashabiki wa timu hiyo baada ya taarifa kuzagaa kuwa anaondoka mara baada ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Simba weekend hii ambapo ni Jumapili hii ya tarehe 25. Kongwe huyo juzi mara baada ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma alitupia ujumbe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram uliotafsiriwa vibaya na mashabiki wa timu hiyo wakifahamu anaondoka. Saido amesema yeye bado ni mchezaji halali wa Yanga mwenye mkataba wa mwaka mmoja kuichezea timu hiyo. Aliongeza kuwa malengo yake makubwa na timu hiyo ni katika kuelekea msimu ujao na kikubwa anataka kuipa ubingwa wa ligi kuu bara kama zawadi kwa mashabiki. Niwaondoe hofu mashabiki wa Yanga kwa kuambia kuwa mimi bado nina mkataba wa mwaka mmoja wa kuendelea kuwa hapa. Hayo mengine yanayoendelea katika mitandao ya kijamii ni uzushi tu. Mimi sijasema popote naondoka, hivyo waondoe hofu. Bado nina mengi ya kuwafanyia Yanga katika msimu ujao, kati ya hayo ni ubingwa wa ligi kuu, alisema Saido. Saido raia wa Burundi alijiunga na Yanga katika usajili wa dirisha dogo msimu huu akiwa mchezaji huru. Amefanikiwa kufunga mabao 4 kwenye ligi kuu bara msimu huu wa 2020 2021. So nadhani ni hicho ambacho kinaendelea, lakini pia na kile ambacho amekizungumza yeye mwenyewe Saido Ntibazonkiza, kiungo fundi miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa mara baada ya kujiunga na Yanga. Sasa anasema bado yuko Yanga ni kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na malengo yake ni kufanikisha kutoa taji la ligi ya Vodacom Tanzania akiwa na Yanga, na ndio zawadi pekee ambayo anaona kama itastahili kuipa upande wa Yanga. Je, kupitia habari hii utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi comment section. See you next, bye bye.